Kwa hiyo utagundua kwamba sio kila kitu ni mipango ya Mungu. Kuna vitu vingine ni mipango ya wanadamu. Kila kinachokutokea, sio kila unachopigana nacho ni mipango ya Mungu. Sio kila kilichoharibika ni mipango ya Mungu. Sio kila ulichokikosa ilikuwa ni mpango wa Mungu wewe ukikose. Unanielewa vizuri eh? Sio kila ulichokikosa ulikuwa ni mpango wa Mungu wewe ukikose. Unanielewa? Ndio maana nawaambia watu sio kila kitu cha kusubiria. Kuna wengine inabidi uvifate. Ukivisubiria haviji. Unanielewa vizuri? Sio kila kitu cha nini? Cha kusubiria. Kuna vingine unatakiwa uvifate. Kuna vitu ukivisubiria hautavipata. Leo nitakupaka mafuta, ulichokuwa unakisubiria utakipata katika jina la Yesu. Ulichokuwa unakisubiria, kama ulikuwa unasubiria nyota, kuna watu mmeibiwa nyota hapa. Hauna nyota ya fedha, hauna nyota ya kibali, watu wanakuchukia bila sababu. Nikikupaka mafuta leo, waliokuwa wanakuchukia wao wenyewe wataanza kutafuta namba zako, wakupigie simu waulize uko wapi. Wao wenyewe wataanza kuuliza habari zako, wajue uko wapi.
Amen.
Hata kama walikuona hauna msaada kwao.
Oh yes.
Kuna watu leo wanaona hauna msaada kwao kwa sababu nyota yako imeharibiwa.
Oh yes. Fire.
Lakini tutakapokupaka mafuta leo na nyota yako ikarudi, waliokukataa wao watakukubali.
Oh yes. Amina.
Utarudi kwao. Haya mafuta na kupaka leo ni mafuta ambayo nimeyaombea na nimemwambia Mungu, yoyote nitakayempaka akiondoka kwenye hii ibada, asiondoke kama mtu wa kawaida.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Aondoke akiwa na nyota katika jina la Yesu.